Katika maisha yao, wape tena neema ya kujua na kutembea na wewe Mfalme. Kila vifungo vyote nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Naomba Yesu kateketeze kila mioto zote na kila laana in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Somebody say amen. Mbona nimeanza mapema? Kwa sababu nataka nikufundishe na pia nipate nafasi ya kukuombea, ndio tupate nafasi nzuri ya kufanya mchango. Mchango yetu inachukua 10 minutes. Na nataka kufundisha siri ya maisha yako ya baadaye. Siri ya maisha yako ya baadaye, kwa sababu tunapoishi leo tuko na maisha ya baadaye, tuko na maisha ya kufaulu. Kama vile mnenaji wa asubuhi, mwalimu asubuhi amesema, anasema ya kwamba lazima maisha ibadilike, lazima vitu ambazo zilipotea ziregeshwe, lazima ukuwe mtu wa tumaini. Hivyo nataka kusema ya kwamba siri ya tumaini lako ama maisha yako ya baadaye ni kumjua Mungu kikamilifu. Amen. Kumjua Mungu kikamilifu, kumheshimu Mungu kwa maisha yako yote, kujua kutembea na huyu Mungu, kujua kusikiza sauti ya Mungu, kujua kutii na kupenda maagizo ya Mwenyezi Mungu. Basi wakati unafanya mambo haya yote, itakupatia nafasi ya wewe kupokea vitu ambazo hauna na maisha yako ya baadaye, kwa sababu kuna maisha ya baadaye. Kuna ile tunaishi saa hii na kuna mahali tunaenda na kuna mahali tutaenda baada ya kukufa kupata uzima wa milele. Amen. Sasa mtoto anapozaliwa akiwa mdogo hajuingi kama atakuwa mkubwa, lakini mama yake anamwambia kwamba kuna siku utakuwa kama mimi. Katika maisha yake hawezi tarajia atakuwa hivyo, lakini wakati anaendelea kuishi katika dunia hii, maumbile yake yanapoendelea kubadilika, anafika umri wa kujua kwamba sasa nimekuwa mtu mkubwa, niko grown up sasa, nafaa nibehave kama mtu mkubwa, nafaa nitembee kama mtu mkubwa, nafaa nianze kuoga mwenyewe, nafaa nianze kufanya mambo mwenyewe. Sasa siri ya maisha baadaye ni kumtambua huyu Mungu, ndio ukuwe na good future na maisha mema katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inaletwa na nini? Inaletwa na wewe kuanza kumheshimu Mungu. Unamheshimu Mungu namna gani? Sasa tunamheshimu Mungu namna gani? Kitu ya kwanza, namna ya kumheshimu Mungu ni wakati unapoingia kanisani vile umekuja leo. Anasema kwamba na siku hii ya saba iheshimiwe, siku ya watu kupumzika, siku ambaye haufai ufanye kazi. Inafaa ukuje miguuni mwa Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa uzima. Na unapokuja katika nyumba ya Mungu unakuja namna gani? Unakuja kama umejitayarisha kupokea, na umekuja ukiwa tayari, na umekuja ukiwa umesema kwamba na Mungu, nikienda kwa nyumba yako ninakuletea hiki na hiki na hiki. Sasa huyu mtu maisha yake ya baadaye inaanza kupata vitu katika maisha yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusoma katika kitabu cha Mhubiri chapter number 5. Chapter number 5. Inasema hivi. Mhubiri, ukitoka kwa Methali utapata Mhubiri hapo. Bible inasema hivi: uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kukaribia ili kusikiza kwa makini kuliko kutapikia kama watapikiavyo wapumbavu, watu wasiopambanua kati ya jema na hofu. Fikiria kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi wa kusema chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo usiseme mengi. Namba 3. Kadri mtu anavyohangaika zaidi ndivyo atakavyoota ndoto. Sauti ya mpumbavu ni maneno mengi. Ukiwekea Mungu nadhiri, usikawie kuitimiza, na Mungu apendezwi na wapumbavu. Tekeleza ulichoahidi. Ni afadhali kutoweka nadhiri Kuliko kuweka nadhiri kisha usitimize. Angalia mdomo wako usikuingizie dhambini, alafu ikupaze kumwambia mjumbe wa Mungu kwamba hakuna kutenda dhambi. Ya nini kufanya Mungu akasirike na kuharibu kazi yako? Amen. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Nisikize vizuri sana hapa. Sasa number 1, wakati tunatoka nyumbani tunakuja, kwa sababu watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui. Wacha tu kwanza hiyo nani utaweka baadaye. Sababu watu wengi wamepoteza baraka zao kwa sababu waliingia katika kanisani na hawakuwa tayari wamejitayarisha kuja kupokea kile walikuja. Sasa Biblia inasema kwamba tunapoenda katika nyumba ya Bwana, uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, na ukaribie na kusikia. Uwe mwangalifu na ukaribie na kusikiza. Yaani unapoenda, Mungu anasema kwamba unaanza kuwa mwangalifu, kwa sababu nyumbani mwa Bwana hapa kuna kitu inaitwa blessings na curse. Kuna kitu inaitwa baraka na laana. Sasa chunguza moyo wako. Sasa inakuwa hivi sasa. Wakati ushaingia, kwa sababu wakati mwingine tutapoteza blessings zetu kwa sababu mtu atajichunguza. Ndio unaona kwamba wakati mwingi sana wenye wanaingia kanisani kuja kumwabudu Mungu hawako tayari kuabudu Mungu, hawako tayari kuomba. Kwa sababu nini? Hajakuwa mwangalifu, amekuja labda kuna kitu umekuja kutafuta tu, lakini haujakuwa mwangalifu. Sasa Bible inapoongelea mambo ya kuwa mwangalifu, inaongea about kujichunguza. Nisikize vizuri sana hapo, kwa sababu nataka nikwambie hiyo ndio ujue, sio kukuja tu mpaka ujue. Amen. Sasa unajichunguza. Ninapoenda katika nyumba ya Bwana, nitakuonyesha ninaenda namna gani. Amen. Nimevaa aje? Amen. Sadaka yenye naenda kutoa kwa nyumba ya Mungu iko namna gani? Amen. Ndani ya moyo wangu nimeweka tayari namna gani? Sasa unaanza kujichunguza. Baada unapoingia sasa, utaona ya kwamba Holy Spirit atapata nafasi ya kuingia moyoni mwako, kwa sababu tayari mtu huyu ameshakuwa mwangalifu. Sasa wale ambao wako waangalifu ndio unaona kwamba tunaposema receive, pokea, wanaanza kunena kwa lugha, wanaanza kufunguliwa. Kama kuna kitu ilikufunga, unaanza kufunguliwa. Lakini kama utakuwa mwangalifu, unaweza ukaingia hapa nikahubiri na ukatoka bure. Kwanza unaweza ukaingia hapa ukatoka kama umekwasika kabisa, kwa sababu hujakuwa mwangalifu. Kwa sababu kiongozi wa ibada anapoanza kuongea ama wanapoanza kuimba, utakuwa unasikia kila kitu ni mbaya kwako. Amen. Mtu nilikosana na yeye Mungu, kwa sababu nisaidie nisiwe na kikwazo. Nitakuonyesha vile mtumishi wa Mungu anaitwa Mfalme Saul, vile alipata kupata uongozi wake, kukuwa mfalme ilipatikana namna gani? Walikuwa wamepoteza punda, baba yake alikuwa amepoteza punda, akatuma kijana yake ambaye ni Saul waende watafuta na mtumishi. Walipokuwa wanatafuta hizo punda milimani, wakatafuta kwa milima, wakakosa kupata, wakawa wanataka kurudi nyumbani. Lakini yule mtumishi akamwambia, huyo kijana akamwambia, hapana, nimesikia kwamba hii area huko kuna mtumishi wa Mungu, yeye huona, twende atuonee penye punda yetu iko ilipotea wapi. Yaani kuna mtu anaweza ona mpaka penye punda imepotea iko. Sasa mtu huyu ako na madhabahu kama Pastor Albert, ako na altar, ako na madhabahu ambayo ukikuja anaweza kuona zile vitu zinafichika. Bible inasema kwamba, hebu tukuonyeshe kabla, kwa sababu lakini una chapter 5 mpaka namba 7 hiyo usitoke hapo, lakini hizi zingine zinataka kuweka mkazo.
First Samuel chapter 9 number 3 to 18. Nitakuwa hapo, unaweza kusoma ukiruka. Sasa walikuwa wanatafuta punda, punda baba yake zimepotea, wakatafuta milimani wakakosa. Bible inasema ya kwamba atasoma tu. Bible inasema ya kwamba walipokosa, Saul akaambia mtumishi, turudi nyumbani.
Moja, punda wa Kishi baba yake Shauli walipotea.
Yes.
Hivyo Kishi akamwambia Shauli, mchukue mmoja wa watumishi uende kuwatafuta punda.
Mchukue mmoja wa watumishi mwende kutafuta punda.
Wakawatafuta kwenye nchi ya milima ya Efraimu na eneo la Shalisha, lakini hawakuwaona huko.
Yes.
Halafu wakafika Shalimu na huko hawakuwaona.
Sikiza. Simama tu hapo. Hizo mic maina tengeneza please. Tengeneza mic yako. Kitu ambayo ulitafuta na hujapata, leo kuna jibu mahali hapa. Wakati utakuwa mwangalifu, hiyo punda itapatikana. Ninamaanisha sio punda tu, hiyo kazi itapatikana, hiyo ndoa itapatikana, hiyo biashara itapatikana kwako. Maisha ya afya itaanza kupatikana leo. Sasa Bible inasemaje?
Wakawatafuta katika nchi ya Benjamin, hata hivyo hawakuwapata.
Yaani sikia hiyo nini, kuna ufunuo mkubwa. Kuna mtu mmoja mwenye ako na kipawa, kuna mtu mmoja ako na kipawa cha kuona. Twende kwa huyo mtu.
Nchi ya Sufu, Shauli alimwambia mtumishi wake, turudi nyumbani, la sivyo babangu ataacha kufikiria juu ya punda.
Yes. Tuhubiri tu na wewe. Kuna mtu anasema maisha ya Nairobi imenichokesha, maisha ya kulipa nyumba imenichokesha. Saa hii nadaiwa. Kuna mtu anasema heri nirudi nyumbani nikae kwetu, maji nyumbani ni bure, nyumba ni bure, choo naendana bure, hata nikosa chakula nitachuna mboga nikule. Sema muda kusirudi nyumbani. Rudi nyumbani. Alafu ikafanyika namna gani?
Turudi nyumbani, la sivyo baba yangu ataacha kufikiria juu ya punda, na badala yake atakuwa na wasiwasi juu yetu.
Yes. Na badala yake atakuwa na wasiwasi. Hebu somo maliza nihubiri, somo maliza, somo maliza.
Yule mtumishi akamwambia, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Katika mji huu kuna mtu wa Mungu ambaye anaheshimiwa sana.
Haleluya. Ihi.
Kila asemalo huwa kweli.
Ihi.
Sasa tumwendee, labda anaweza kutuambia jinsi safari yetu itakavyokuwa.
Twende tumwendee.
Shauli akamuuliza, lakini tukimwendea tutampa nini?
Akamwambia nini? Lakini tukimwendea tutampa nini?
Tazama, mikate katika mifuko yetu imekwisha, na hatuna chochote cha kumpa huyo mtu wa Mungu. Tuna nini?
Tuko na nini?
Yule mtumishi akamjibu Shauli, ona, mimi nina fedha robo shekeli, nitampa huyo mtu wa Mungu ili atuambie juu ya safari yetu.
Yes. Nitampatia, hebu kaa chini hapo tamalizia. Nitampatia huyo mtu wa Mungu ili atuambie safari yetu. Mwambie mwenzako acha kuwa stingy. Punda yako imepotea na wewe ni stingy. Acha nikwambie ukweli sasa, ndio ujue nasemanga ukweli. Yaani vile tumeanza na mhubiri sema uwe mwangalifu. Sasa sio hivi hivi tu, sio hivi leo ni church, naenda church ama kama sikii siendi, sitaenda, sio lazima niende. Wanasema uwe mwangalifu. Sasa hawa watu wametafuta maisha. Punda inaweza kuwa ni kazi ambayo umetafuta miaka mingi kila mahali. Umeenda Ruaka, umeenda Kiambu, umeenda Nairobi, umepiga simu zote, lakini hakuna mtu anakuitia. Punda imepotea. Punda inaweza kuwa ni marriage yako imepotea. Umeenda kwa washauri, wamekushauri hujapata. Umeenda kwa waganga, wamekushauri hujapata. Wamekwambia toa pesa, hujapatikana. Inaweza kuwa biashara yako inaenda kuisha polepole. Hii punda ni nini? Punda inaweza kuwa ni maisha yako ya kawaida yamechukuliwa. Kuja kanisani wakiwa waangalifu. Na Biblia inasema ya kwamba akaambiwa, mtumishi akamwambia, excuse iko. Sawa, uone mkono wa Bwana. Kama umekuja hapa, tulia, mimi niendelee kukuombea. Kuna vitu utaona vikichange. Kwa siku tatu, lakini hakuna. Hapa Biblia inasema ya kwamba walienda kwa milima kila mahali, lakini hawakupata punda. Leo nimekuletea jibu. Ile punda iliyokuwa imepotea kwa maisha yako Leo inaenda kuregeshwa katika jina la Yesu. Hiyo punda itaregeshwa na baraka za Bwana. Sio punda tu, kumbe katika kutafuta punda na kumwendea katika mtumishi wa Mungu kuna kitu Mungu alikuwa ameweka huko. Hii kupotea punda ilikuwa huyu mtu aende kwa Mungu ndiye apatiwe uongozi, ilikuwa aende kwa nabii ndiye aambiwe hii ufunuo. Akaambiwa tena ule mfanyakazi amesema, nimebaki hapa na fedha, fedha, niko na fedha. Ndio unaona kwamba yoyote ambaye anataka kubarikiwa mpaka ukuwe na ufunuo wa kujua vile utabarikiwa. Na nataka kuambia kwamba kutafuta tafuta punda kwako usichoke. Iwenda sio punda tu utapata, iwenda sio hiyo kazi unataka, inaweza kuwa kwamba ile kitu ulikuwa unatafuta Mungu anaweza kupatia tabo tabo tabo. Turudi kwa hii. Ni mkietu mwingine tukiwa kwa hii madhabahu tunajipamba, tunajiinua, tunaongea mambo mengi, lakini wakati mwingine hatuyatimizi yale tuliyosema. Sema amen. Anasema kwamba namba 3, fikiria kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi wa kusema chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza kabla ya kusema. Ndio maana niliambia watu hapo, mimi nafurahi sana kwa ile mambo ya kusupport mambo ya rent. Kuna watu wako very faithful. Yeye alisema tu 200 na hajawahi kosa kutoa 200. Amen. Halo, hajawahi kosa. Lakini kuna mwenye anasema 500. Fikiria kabla ya kusema. Kuna watu wafikiringi wakisema. Kuna mtu anataka kutukana mtu anaongea. Mwambie mwenzako fikirianga kabla hujasema. Kuna watu wengi wameangusha. Hata kwa ndoa unaongea tu mama. Unatukana bwana. Mpaka unakaa una regret, bora niongee hivi. Na una ndoa kwa sababu umengojea kidogo, wataona ndoa yako ikirudi. Waliokuona ukitembea kwa miguu hiyo jana ama mwaka iliisha ama mwaka hii, mwaka hiyo ingine za kuwa yako ya kuendesha gari. Yaani usichoke kungojea kidogo. Kuna kitu inaitwa ngojea kidogo tu. Hata ukiambiwa na mtu umemwambia kutumia ndoo na amekwambia ngojea kidogo, si unangojea? Anaweza kaa 1 hour, anaweza kaa 2 hours, anaweza kuwa amekwambia saa 7, lakini amekwambia ngojea kidogo tu, lakini inaweza fika jioni ndio akutumie. Lakini kama utakuwa na haraka uanze kumsumbua, si nimengojea kidogo, tena mimi nimeisha, unapiga simu, si nimengojea kidogo, hiyo kidogo haifiki, atakasirika. Mungu akopia hivi. Mungu, sitang'oka kwako, hata kama bwana yangu anipendi, siwezi ng'oka kwako, hata kama wananitukana kwako siondoki. Huyo mtu ndiye Mungu anamtafuta. Hawa watu ambao wanasema hivyo leo wapokee neema, neema ya kungojea kidogo, neema ya kupokea kila kitu waliopoteza in the name of Jesus. Anasema kwamba kuna watu wapumbavu. Namba 3, kadri mtu anavyohangaika zaidi ndivyo atakavyoota ndoto. Sauti ya mpumbavu ni maneno mengi. Sauti ya mtu mjinga, mtu mwenye haeleweki, anaongea mambo mengi, maneno mengi. Mpumbavu. Mpumbavu, yani kulingana na mhubiri, na mhubiri huyu ndiye ameandika Solomon. Solo anasema huyu Solo tunaongelea huyu. Wakati alikuwa mfalme sasa aliona kumbe mtu mpumbavu. Kwa sababu kama uko hapa nataka kuombea wewe leo. Na Bible inasema hivi ati mtu mpumbavu huongea sana. Ukitaka kujua mtu ni mjinga anakuanga anaongea mambo mengi. Amen. Ukiingia kanisani sadaka yako kuwa umepangia, fungu lako la kumi umepangia, usione maisha magumu, usio unaficha hizo pesa pale, kwa sababu kuna siku utatoka, utakufa, watu wengine watakula. Tafuta hiyo pesa ulete, kwa sababu bado tunahitaji vyombo. Usiseme maisha. Hatukudai, lakini ujue ni nadhiri ya kwa Mungu iliandikwa, uliahidi. Kwa sababu ya time ndio nipatiane diko nafasi. Niko kwa time tu vizuri. Yeremia kabla hapo utamaliza sema kwamba wanapokuwa wanaingia katika kanisa la Bwana na nadhiri zenye wameweka, uliahidi Mungu ukipata kazi utakuwa mwaminifu kwa tithe. Unaanza kutoa fungu la 10, imefika mahali umekata utoi. Hiyo umejiongezea umaskini. Wengine ni wanawake na wanaume. Bibi yako anakushauri na kuambia, wewe mbona unatoanga pesa kanisani? Wako tu hapa.
Amen. Weka pesa yako kwa bahasha, toa. Mungu ndiye anajua. Wachana na yeye. Amen. Usikuingize dhambini alafu ufanye nini? Ikupaze kwambia mjumbe wa Mungu kwamba huku mnunia, si ndivyo? Kutenda dhambi ya tu moja. Yeremia 7 namba 3. Nitasoma tu mbio mbio alafu tutakuwa tunamaliza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata kama kuna mtu hataki kusikia injili, lazima utasikia cha nguvu. Alafu turudi kwa ile ya kuregesha punda. Punda yako apatikane na wewe upate ufalme. Si ndivyo sasa? Tunarudi hapo. Punda yako aregee na wewe upate ufalme. Yaani nasema hivi, wakati umekuja hekaluni kanisani kwa Bwana, ni wewe kwa hiari umesema mimi napenda hapa kanisani kukuja hiyo time. Kila mtu anachagua mahali anaenda. Ukishakuja ufurahie na upate ya kwamba umeponywa, kitu imeanza kuchange, unaendelea kuja. Umesikia mama? Si unakaanga mpaka tunakusahau tena unarudi.
Majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: Rekebisheni mienendo yenu na matendo yenu, nami nitawaacha muendelee kukaa mahali hapa.
Anasema nini? Asema nini? Nami nitawaacha muendelee kukaa hapa kwa baraka zenu, kwa mandoa zenu. Nitawaacha mkae kwa ndoa zenu mkirekebisha mienendo zenu.
Msitumainie maneno haya ya uongo.
Ya uongo ya nini?
Hili ni hekalu la Mwenyezi Mungu.
Wanashinda wakisema hili ni hekalu la Mwenyezi Mungu, alafu
hekalu la Mwenyezi Mungu. Naam, hekalu la Mwenyezi Mungu. Ila kama mkibadili mienendo yenu na matendo yenu, mkitendeana haki kwa dhati.
Mkitendeana haki, sisi wenyewe tutendeane haki. Si huko nje, sisi wenyewe ambaye tumeokoka tutendeane haki. Na narudia tena, tutendeane haki. Amen. Ukichukua kitu ya mtu ndugu yako mwenye ameokoka, hakikisha umemregeshea. Usitoroke church. Tutendeane nini? Haki. Haki inaanza na nini? Na sisi wenyewe. Haki. Bwana sasa, haki yangu ni gani? Umeniambia uko na shida mpaka lazima nikuombee vizuri mpaka hiyo shida itoke. Hiyo nimekutendea haki. Alafu anasema namna gani?
Kama mkiacha kuwadhulumu wageni,
kama mkiacha kuwadhulumu wageni,
yatima au wajane, au kuwaua watu wasio na hatia katika nchi hii, kama mkiacha kuabudu miungu mingine na kujiangamiza wenyewe,
alafu na kujiangamiza wenyewe,
basi mimi nitawaacha daima mkae mahala hapa.
Kama mtaacha kwenda kwa waganga, kama mtaacha kuabudu hizo pesa mnaabudu, kama mtaacha kuabudu kazi, kama utaacha kuabudu mume wako, kama utaacha kuabudu watoto, alafu uache, alafu uanze kumwabudu Bwana, nitaacha mkae hapa mahali na usalama. Kama ile nikwambia ukweli, niwenda nikamaliza hii injili Jumapili kabla, labda kama utakuwa umepata huo, lakini kama utapata utajua, si ndivyo? Mapema saa 4 uko umeingia, ni kama inafikanga saa 4:30 tuna hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, kanisani yetu ni New Generation Hope, lakini matendo yao iko gizani.